Hizi ndizo sababu tano ambazo zinasababisha maumivu makali sana ya mgongo. Jambo la kwanza ni uwepo wa vidonda vya tumbo kwa muda mrefu, kwa sababu vinapokuwepo vidonda vya tumbo vingi vinapelekea kuhusisha maumivu makali ambayo huwa yanarudi kwenye huku nyuma ya mgongo kwa juu. Kwa hivyo mtu anakuwa anahisi maumivu makali sana. Lakini jambo la pili ni kuvimba kwa ukuta wa esophagus, yani esophagitis, na hii inasababishwa na kuwepo kwa tindikali ya tumboni ambayo inapanda hadi kwenye koo na kuweza kulegeza zile lesi, yani lower esophagus sphincter muscles. Lakini jambo la tatu ni uwepo wa acid reflux, yani tindikali ya tumboni inapanda hadi kwenye koo. Lakini jambo la nne ni matatizo ya tumbo pamoja na kongosho. Hali hii husababisha maumivu makali sana, na wewe unakosa amani, unakosa furaha na kuwa na wasiwasi muda wote. Na jambo misuli ya kifua na mgongo kuvutana, yani muscle tension. Hali hii inafanya wewe kupata maumivu makali sana. Ndiyo maana ninashauri ni bora kutumia dawa au kupata suluhisho la moja kwa moja ambalo litakusaidia kuweza kutatua kwanza vyanzo vya matatizo haya, ndipo utaweza kupata suluhisho la kudumu la changamoto ulionayo. Ikiwa ni wewe unatazama video hii na unahitaji kupata huduma hiyo, wasiliana nami kupitia namba zilizopo kwenye profile za alama ya jumlisha ili uendelee kupata update mbalimbali kupitia vipindi vyangu. Unaweza ukashare, ukalike na wengine wengi wakaendelea kunufaika zaidi.